Kwenye issue ya morali tunaweza tukafikiria sababu kubwa mbili mpaka tatu. Sababu ya kwanza ni tunaweza tukasema ni uchovu wa safari, ambayo safari yenyewe sio tu imechosha watu, lakini pia wametoka kucheza mchezo mgumu wa dabi. Dabi ni nzito, dabi ilikuwa ni tough, tulicheza kwa energy kubwa sana, tutafuta magoli kwa nguvu sana. Inawezekana ile ilichukua energy kubwa sana ya wachezaji, ikawalazimisha wachezaji kwenda kucheza kwenye uchovu, wakiwa na fatigue, wakiwa na hangover ya mchezo uliopita wa dabi, lakini pia wakiwa na hangover ya safari. Safari ya kwenda Botswana ilikuwa ni ndefu, of course, nitakuwa tu grade wachezaji pamoja na kwamba wameenda kwa uchovu mkubwa, lakini bado wameweza kudeliver. Kwa hiyo tunaweza tukaweka hii morali kwenye engo ya kwanza kwamba wachezaji wamechoka. Inaweza ikakubalika kwa sababu huu ni mpira wa miguu, inatakiwa energy, kuna uchovu wa akili, kuna uchovu wa mwili, vyote kwa pamoja vikiungana mchezaji lazima awe chini. Sasa tukawa tumeshindwa kwenda kushambulia vizuri, tumeshindwa kutengeneza nafasi nyingi za kupata magoli kwa sababu ya morali ambayo imesababishwa na uchovu wa mwili na uchovu wa akili. Yeah, inawezekana. Kiufundi najua inawezekana, na hatuwezi kuwalaumu wachezaji kwamba kwa nini mmechoka. Wametoka kwenye game ngumu ambayo ni ya dabi, wamesafiri umbali mrefu, wameunganisha ndege. Kwa hiyo inawezekana wamechoka.